Katika swala zima la mahusiano, wanawake wengi huwa hawapendi kukutana na mwanaume ambaye mbahili. Tukisema mwanaume mbahili ni mwanaume ambaye mnyimi, yani kitu chake huwezi ukakipata. Linapokuja swala la kitu chake ni ngumu sana kukipata. Sasa utamjuaje kama mwanaume uliyekuwa naye kwenye mahusiano ni mbahili? Kitu cha kwanza ambacho kinamuonyesha kuwa mwanaume huyu ni mbahili, alafu ni mtu ambaye ana tabia ya ubinafsi, kwa sababu bahili ni lazima awe na tabia ya ubinafsi. Ni mtu ambaye anayenunua vitu vyake peke yake, lakini linapokuja swala lako anakwambia sina. Ikitokea uko kwenye mahusiano na mwanaume ambaye vitu vyake ananunua, mambo yake yanaenda, lakini anapokuja mambo yako anakwambia sina, au anaanza kukupa kalenda, subiri nitafanya, nipe muda, si hivi na hivi. Jua huyu ni mwanaume mbahili, kwa maana vya kwake ni rahisi kufanya, lakini kufanya jambo lako anaona uchungu, kukutekelezea jambo lako anaona kama anapoteza muda. Kwa hiyo mtu wa design hii ni hatari sana kuwa naye kwenye mahusiano au kuwa naye karibu, kwa maana unaweza ukawa na changamoto ambayo inahitaji upate msaada wa haraka ili uweze kufanikisha jambo fulani, ukafeli kwa kuwa na mwanaume ambaye mbahili. Ama unaweza ukadhalilika kwa kuwa na mwanaume wa design hii, kwa maana kuna sehemu nyingine yahitaji uwe na kitu fulani, lakini ukifikiria nature ya mwanaume uliokuwa naye ni mtu ambaye mnyimi, ni mbinafsi, basi hautaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tabia ya kwanza ni mtu ambaye anajijali yeye tu na kujinunulia vitu vyake, lakini inapokuja swala lako atakwambia hana. Basi unatakiwa kukaa naye mbali, ama unaweza ukamtengeneza, kwa maana hata kwa ndugu zako atasema sina, hata matatizo nyumbani kwenu atasema hana, lakini vya kwake ataenda na atayafanya. Ni hatari hasa kama mko pamoja ndani ya ndoa, kwa maana hakutakuwa na maelewano mazuri, yani kutakuwa na ubinafsi hapo ndani, na ubinafsi mwisho wake ni kutengana. Dalili nyingine ni tabia ya kwenda sokoni mwenyewe. Kuna baadhi ya wanaume huwa wana tabia ya kwenda sokoni wenyewe. Kwa nini? Kutokana na ubahili. Yani anahisi akikupatia pesa ukienda sokoni utafaidika na zile chenchi ambazo zinabaki. Kwa hiyo anachokifanya ni anaenda sokoni mwenyewe akanunue vitu vyake mwenyewe, alafu yeye anakuletea vitu tu. Anahisi labda ukipata pesa utazibana, na yeye anazihitaji hizo pesa zake. Kwa hiyo mara nyingi mwanaume ambaye mbahili huwa ana tabia ya kwenda sokoni ama dukani, anakwenda mwenyewe ili akajue bei ya kile kitu na wewe usiweze kupata chenchi yake. Dalili nyingine ya mwanaume ambaye ana tabia ya ubahili, lakini pia ni mtu ambaye mbinafsi, anakuhesabia vitu vyake ulivyotumia ama ulivyokula. Hii inaweza ikatokea watu ambao mko kwenye mahusiano. Sasa unakuta mtu anaanza kukuhesabia, oh, mimi siku ya kwanza nimekutana na wewe, au siku fulani nimekupa kitu fulani, juzi sijui nikakupa kitu fulani, au anakuwa ni mtu ambaye ana daftari alafu anaandika yale mambo ambayo aliyokufanyia. Ni mwanaume ambaye ana uwezo wa kukunyanyasa kiakili, kwa maana mkikoseana ndani, mkibishana kidogo, ataanza kuchukua daftari lake na kuanza kukukumbusha vitu ambavyo alikufanyia, kwa nilikufanyia kitu fulani na kitu fulani, kitu hiki na kitu hiki, na hashindwi kukwambia umlipe. Ndiyo tabia ya wanaume ambao wabahili. Yaani chochote anachokupa huwa na tabia ya kukihesabu. Kwa hivyo kuwa naye makini sana, kwa maana mtu huyu ni hatari. Mkiachana anaweza akatoa daftari lake akwambia naomba unilipe vitu vyangu hivi, alafu ndio tuachane. Kwa hiyo inakuwa kama ni kudhalilishana ama kudaiana. Kwa hivyo ukimuona mwanaume ana tabia ya kuhesabu vitu vyake ulivyotumia ama vitu vyake ulivyokula, basi jua kuna uwalakini ndani yake. Siku moja atakwambia uvilipe, na hii kuvilipa utavilipa kwa ugomvi, ama kuna sehemu maalum utaenda kuvilipia, au anaweza akakulipizia kutokana na vile vitu vyake ambavyo tayari alishakupatia ama ulivitumia. Dalili nyingine ya mwanaume kuwa ni mbahili na ana tabia ya ubinafsi ni mtu ambaye anakununulia vitu ila hakupi pesa. Kuna baadhi ya wanaume wako hivi ambao wanasumbuliwa na tabia ya ubahili. Yaani yeye akikupatia pesa yake anahisi kama utatajirika, anahisi kama yeye amepungukiwa baadhi ya vitu kwenye maisha yake. Yaani anaweza akahisi hata kama damu imempungua kwenye mwili wake. Kwa hiyo anachokifanya ni anakununulia vitu, alafu pesa hakupi. Kwa hiyo mtu wa design hii hakusaidii, kwa maana kuna vitu vingine utahitaji uwe na pesa ili uweze kuvitimiza mwenyewe, kwa sababu sio kila kitu kinunuliwa basi inakuwa umemaliza maisha. Kuna leo na kesho.
Tunachukulia mfano wale watu ambao wako ndani ya ndoa. Tuseme mwanaume wako ana tabia ya kukununulia vitu lakini pesa hakupi. Vipi ikatokea umepata dharura ambayo inahitaji pesa, itakuwa ni ngumu kukupatia. Vipi ikitokea labda kuna sehemu unahitaji uwe na hela lakini sio uwe na vitu, utadhalilika na utaumbuka. Kwa hivyo ikitokea uko na mwanaume design hii, unatakiwa kumuelewesha kwa point na mifano hai ili aweze kukuelewa vizuri. Kwa maana wengine hawana taaluma ya maisha ya kawaida. Yaani mwingine ni mtu ambaye ana madigrii huko ya darasani, lakini elimu ya maisha na ufahamu wa maisha hana. Kwa hiyo unatakiwa kumueleza ili akuelewe kwa kumpatia mifano hai ambayo inaelezea madhara ya hiko kitu. Kwa maana mtu akikununulia chakula akaweka ndani, mboga utapata wapi? Au mwingine ananunua chakula anaweka ndani, lakini pesa ya matumizi hauna, utakula nini? Na maana umsubirie yeye mpaka arudi kazini, arudi na mboga. Haipendezi na si tabia nzuri, kwa maana kuna familia, kuna kutembelewa na wageni. Kwa hiyo mtu akija anaweza kafikiria vibaya, akamfikiria mwanamke kuwa ni mtu ambaye hana matumizi mazuri ya kipesa, kumbe mwanaume ni mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la ubahili na kuwa mbinafsi. Dalili nyingine ambayo inamuonyesha kuwa mwanaume wako ni mbahili ni kuchagulia hela mfukoni. Kwa nini anachagulia hela mfukoni? Ni kwa sababu hataki ujue mfuko wake unahifadhi kiasi gani ama mfuko wake una shilingi ngapi kwa muda huo. Na hiki ndio kitu ambacho wanaume wengi kinawatesa. Wakati mwingine wanaingia hasara ya kupoteza pesa au ya kupoteza simu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuchagulia pesa mfukoni ili mwanamke asijue. Mwanamke hata akijua mfuko wako una shilingi milioni 2 ama milioni 3, ni za kwako, sio zake. Kwa hiyo mwanamke bila kumpatia pesa hawezi kuchukua pesa. Kwa hiyo hata ukiwa na milioni 2, milioni 3, milioni 5 ni za kwako. Zitakuwa za mwanamke kama utampatia, zitakuwa za kwake. Ama umemwambia hii pesa chukua ni ya kwako. Lakini hakuna haja ya kuficha pesa kwenye mfuko wako ama kuchagulia pesa mfukoni eti kwa kumhofia mwanamke. Hizo ni za kwako, mwanamke hawezi kuchukua. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume mnatakiwa kujiamini na kuona kwamba wanawake ni watu ambao sio hivyo mnavyowafikiria, kwamba kama ni hela, kwa nini uchagulie hela mfukoni? Yaani hela upate tabu kuzitafuta na upate tabu katika swala zima la matumizi eti mwanamke wako asijue. Mnawakosea sana wanawake zenu. Kwa hiyo mwanamke ukimwona mwanaume wako ana tabia ya kuchagulia hela mfukoni, basi jua ni mtu ambaye mbahili, hataki ujue mfuko wake una kiasi gani na hawezi kukushirikisha mambo yake. Anahisi kwenye ufahamu wake utamletea matatizo yako kutokana na umeona hela zake. Ndivyo walivyo wanaume ambao wabahili, kwamba hawapendi kusikia matatizo yako kwa maana anajua utamalizia pesa zake.